Haya, hamjambo. Hawa wenyekiti wote ni dada zetu. Kwa hivyo congratulations. Kwanza ASK has shown that you are putting the right foot forward when it comes to gender inclusivity. Kwa hivyo congratulations kwanza. Your Excellency, kabla sijaweza kuongea, ningependa kwa uadilifu kuweza kutambua ndugu viongozi wengine walioko hapa. Ndugu Mohamed Ali, mbunge wa eneo hili hili, ndugu Owen Baya, Deputy Majority Leader wa National Assembly, ndugu Daktari John Mutunga, mwenyekiti Agricon Tigania West, Senator Danson Mungatana kutoka Tana River, Senator Raphael kutoka Kwale County. Pia vile vile, kabla sijasahau, namuona na ndugu yangu pale Deputy Governor wangu pia yuko hapo, Mheshimiwa Faisal Badar kutoka Msambweni, Benjamin Tayari kutoka Kinango, John Methu kutoka Nyandarua, Karungo Thang'wa, Senator wa Kiambu, Jackson Mandago, Senator wa Uasin Gishu, Joe Nyutu, Senator Murang'a, Mheshimiwa Muthoni kutoka Lamu, Abraham Kirwa kutoka Mosop, ndugu Hassan Omar Sarai kutoka Mombasa, Senator Allan Chesang, Trans Nzoia, Kuria Kimani Molo, Hilary Kosgei, Alice Ng'ang'a kutoka Thika, Mheshimiwa Sharif kutoka Lamu, Shadrack Mose Kitutu Masaba, Senator Wakili Sigei pia yuko hapa, lakini kuna mmoja jina lake halijaandikwa na nimemuona, ndugu Atibu Mwashetani pia yuko hapa. Na kuna senator nominated wa Mombasa sijamuona, lakini yuko njiani, namuona mwakilishi wake yuko hapa. Haya, Your Excellency the Deputy President, kwanza ni kuchukua nafasi kuweza kukaribisha Mombasa. Pili, sitakuwa ni maneno mingi, lakini kuweza tu kutoa kauli ya jinsi serikali kuu na serikali za kaunti zinaweza kufanya kazi pamoja kwa minajili ya watu wetu wa Mombasa na kwa minajili ya Wakenya kwa jumla. Kwanza, katika upande wa afya, sisi kama kaunti ya Mombasa tunaunga mkono msimamo wa serikali kuu ya kuwa njia muafaka ni bora kuweza kulinda na kuweza kuepusha maradhi kuliko kutibu yale maradhi. Na ndiyo sababu tutaanza mazungumzo na Wizara ya Afya kuweza kupeana amana, yaani stipend kwa wale CHV na CHWs kila mwezi, tuweze kugawanya jukumu hilo tukiweza kuzuia yale milipuko ya maradhi katika maeneo yetu. Pili, kaunti ya Mombasa itakuwa ni katika kaunti zenye kuongoza kuweka sheria, kujibana sisi wenyewe kama kaunti, tuhakikishe fedha ambazo ni za afya zisitumike katika sekta yoyote nyingine. Tukikusanya fedha za afya katika kaunti ya Mombasa, asilimia fulani zinatumika katika sekta ya afya pia vile vile. La pili ni kuhusiana na mpango wa leseni. Tunaweka mpangilio kukusanya leseni zote, hususan katika MMEs na SMEs, hizi biashara ndogo ndogo zilioko. Tunataka biashara ndogo ndogo Wasiwe na leseni chungu mzima. Serikali yetu itaweka mpangilio. The new finance bill ambayo tayari tumeitoa, tayari tunaanza kuzungumza na washikadau. Tunataka leseni hizi ziwe ndani yake, kama ni fire, ni health, ni single business permit. Tena na sisi tumeenda mbele zaidi, tunaweza kutambua ya kuwa katika Mombasa hii kuna baadhi ya sehemu mapato ni zaidi kuliko mengine. Tumegawanya Mombasa sehemu tofauti tofauti. Ikiwa uko katika sehemu ambayo yenye mapato zaidi, lazima waonee huruma na imani wale ambao mapato ni yako chini. Kwa hivyo we have zoned Mombasa ili zile licensing ziende kwa minajili na katika sekta ambazo kwamba zenye kufaa. Bwana His Excellency the Deputy President, nimekunong'onezea, lakini pia si vibaya niweze kutaja hadharani. Nimeandika barua kwa Kenya Ports Authority na tunataka wale wenye kufanya biashara kupitia KPA, let them pay their fair share, hata kama itakuwa ni kiwango ni kidogo ambacho hakitoumiza uchumi. Kando na hayo, hata juzi niko na NCA, National Construction Authority. It is not right kama tunaambia mtu mwenye ardhi yake binafsi, ukitaka kujenga lazima uwe na permit kutoka kwa county, uwe na permit ya NCA for obvious purposes, not only in regards to levy but also pakitokea na disaster yoyote tunajua ni kitu gani kimejengwa wapi. Kwa nini wale wenye kufanya biashara na kujenga ndani ya halmashauri ya bandari wasiwe ni wenye kuapply licenses zile? Why should we have skewed level of licensing within the county of Mombasa and even beyond Mombasa? Na hii iwe ni kitu ambacho kiweze kuigwa katika kaunti nyingine zote. Kwa hivyo, Your Excellency the Deputy President, we will be proposing and we've written to KPA, na nitaandika kwako kama chairman wetu wa IBEC uweze kutusaidia ya kwa mambo haya yaweze kufanyika. Nikimalizia, Your Excellency, hapa uchumi wetu, wengi wanadhania ya kuwa uchumi wa Mombasa unaenda na utalii. Ukweli wa maneno, utalii unatupa 4% peke yake, only 4%. Na sababu kuu, hatuna open sky policy. Ni lazima tukubali ndege kutoka maeneo yote ya dunia. Anayetaka kutua katika Mombasa awe na huru ya kutua katika Mombasa. Nchi jirani hapa peke yake, nchi jirani Tanzania, ndege zinakuwa na uhuru ya kuweza kutua Zanzibar na si lazima ziende Dar es Salaam wala Dodoma. Kwa nini hapa ndege zikiwa zinataka kutua Mombasa zinaambiwa lazima mwanzo ziende Nairobi? Kufika Nairobi unaambiwa ya kuwa lazima ukate leseni nyingine tena, wananyimwa nafasi ya kuweza kutua Mombasa. Tukiweza kufanya jambo hilo, tumefungua Mombasa kwa miji zaidi ya 320 kwa hatua ya kalamu moja peke yake. Kwa hivyo, Excellency the Deputy President, kwa lugha ya kikwetu huku tunakuambia cheza kama wewe, fanya mambo yako, tunakuaminia, fanya mambo yako. Na sisi hapa kwanza, ambaye hana shukrani atakuwa si mwenye fadhila. I want to assure, jana, sio kitambo, jana nimekaa na stakeholders wale Kenya Institute of Freight Forwarders, wale ambao kwamba wanafanya ile kazi ya clearing and forwarding. Jana nilikuwa na mkutano na wao, and I want to assure you, kwanza I confirm Ya kwa hiyo program ya kuregesha bandari Mombasa has already been effected, tayari imekuwa. I am part and parcel of that witnessing. Pili, tayari wananiambia ya kuwa tayari kuna watu wenye kuanza kuleta interest ya kufungua biashara zao hapa Mombasa, na ndio tunaoyataka kuendeleza Mombasa yetu. This is the kind of partnership that we are seeking as the county of Mombasa. Kwa hivyo kwa hayo mengi na mengi mno, mimi nina imani, Your Excellency, tumepita pale, kila tukipita nasikia Riggy G, Riggy G. Mimi nina imani utacheza kama wewe, mambo yale yatafanyika, yatafanyika tu. So with all that, nichukue fursa kuweza kumwalika ndugu waziri ambaye ametoa uhakikisho kwa Wakenya hawatakaa na njaa. Karibu sana waziri. We have served with him in the last parliament and alikuwa ni senator, and we have faith that you will be able to deliver. Karibu sana, asante.
Asante Mheshimiwa Gavana wa hapa Mombasa.